Wakati kukiwa na sintofahamu ya ukweli wa alipo mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum ya Dar es Salaam ZCO Faustine Mafwele na kile kinachozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, kamanda wa kanda hiyo Jumanne Muliro ametoa kauli. Hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii watu waliodai kuliwakilisha kundi linalojiita Tanganyika Freedom Fighters TFF walichapisha ujumbe unamhusisha Mafwele katika madai mbalimbali ambayo hajathibitishwa rasmi. Katika ujumbe huo, watu hao walitoa kauli kali dhidi ya Mafwele wakimtuhumu kwa masuala yanayohusiana na ukiukwaji wa haki za binadamu. Akifafanua sintofahamu hiyo, Kamanda Muliro amefananisha ujumbe wa kundi hilo kama riwaya za Shabani Robert za kusadikika.
Ambavyo vilikuwa moja ya kitabu chake kiliitwa kitabu cha kusadikika, sadikika, vitu vya kufikirika. Kwenye jamii kuna makundi na watu wa namna hiyo wanaokuwa na vitu vya kusadikika na vitu vya kufikirika. Sasa katika riwaya ile alieleza moja ya majibu ya watu wa mitizamo wa fikra za kusadikika. Unaweza ukakaa usiwajibu, lakini majibu baadaye wakayapata wenyewe kutokana na uhalisia. Kama unasema mtu fulani amekufa alafu unamuona mfano na hujatoa majibu mtu amekufa au hakufa. Kwa hiyo mzee Shaban Robert kwenye riwaya zake, kwenye zile fikra za kusadikika, alikuwa anatoa majibu. Kwa hiyo kulijibu swali lako, mimi naziona ni kama riwaya za kusadikika. Kwa hiyo wakati mwingine sihitaji kukujibu kwa sababu wewe unakuja mara kadhaa, na nakumbuka baada ya taarifa ile ulikuja na nakumbuka ulimuona. Sasa mimi kuhitaji kujibu kwamba ilikuwaje. Kwa hiyo mzee Shaban Robert miaka ile alishaona hali hiyo kwamba kutakuwa kuna vitu vya kusadikika, vya kufikirika. Sasa nadhani nimekujibu kupitia riwaya la mzee Shaban Robert.